Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kufanya ziara Tanga. Baada ya kuja Tanga, moja ya kitu ambacho alisisitiza ni halmashauri zetu zote kuandaa vitalu kwa ajili ya kukuza miche. Na hii miche ifanye majukumu makubwa mawili. Moja, iwe kama ni shamba darasa la kufundisha wakulima kuanzisha vitalu vya miche kwenye maeneo yetu. Lakini la pili, kuzalisha hii miche ambayo tutakwenda kuisambaza kwa wakulima, na mwisho wa siku tuongeze zao letu, tuongeze uzalishaji wa zao letu hili la mkonge. Na kama tunavyojua, unapozungumzia Tanga, moja ya mazao makubwa na ambayo yametengeneza historia mpaka duniani huko ni zao letu hili la mkonge. Ni waombe wakulima, leo tumekuja kwa ajili ya shughuli moja ya kupeana hii miche. Ni vyema miche tutakayoichukua twende tukaipande kwenye mashamba yetu. Kuna wakati mwingine huwa inajitokeza watu wanachukua miche kama hii, baada ya kuchukua, akifika shamba anaiweka, anasema nitapanda kesho, nitapanda kesho, basi kesho inabaki kuwa kesho, na mwisho wa siku inaharibika. Sasa wapo watu wenye uhitaji wengi, na kama tulivyosikia leo tumefanya uzinduzi wa ile zoezi na tutawagawia takribani wakulima 90. Ni waombe sote tutakaopata hapa twende tukapande kwenye mashamba yetu, na mwisho wa siku tuweze kuongeza uzalishaji.
Wakulima wakaipongeza serikali kwa kuwapatia zao mbadala la biashara ambalo litaweza kuwakwamua kiuchumi tofauti na sasa.
Nimehamasika kulima mkonge kwa sababu kwanza ni zao la kudumu ambalo toka uanze kuvuna mpaka unaifikia mwisho ni wastani wa miaka 15. Kwa hiyo utakuwa unavuna tu, unavuna tu. Kwa hiyo nahamasisha na watu wengine ambao hawajahamasika kulima mkonge walime mkonge, kwa sababu sasa hivi kulingana na uharibifu wa mazingira, zao la mkonge ndio linapewa kipaumbele kwa ajili ya kuondoa masuala ya kamba za plastiki. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu ambao hawajaanza kulima mkonge, basi nao waingie kwenye zao la mkonge.
Sisi kama vijana kwa hili zao kuja kutukwamua kiuchumi. Sasa kwa fursa hii ya zao la mkonge, yani serikali imetutendea haki. Kitu kilichotuvutia kwenye zao la mkonge kwanza ni zao la muda mrefu na kipato. Na kipato chake ni tofauti na kilimo chengine, labda mahindi, labda muhogo. Maana kata yetu sisi inalima sana miogo, lakini muhogo hauna tija kama mkonge.
Tunashukuru kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tunatafakari namna ambavyo tutapata hii miche, kwa sababu ni miche kwanza ambayo inanunulika kwa ghali, kwa mkulima mdogo kama sisi kidogo inakuwa ni ngumu. Unaweza ukahitaji kulima ekari nyingi, lakini uwezo wako ukawa mdogo. Lakini tunashukuru serikali kwa namna ambavyo wametujali wakulima hata sisi wadogo.
Winifrida Paul, Tanga Television.